Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV? Karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi bwana leo hii tumeona to deal na dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo ndo kitu kinachofuata ama kwenye kalenda ya mpira wa miguu sasa hivi kinachosubiriwa kwa hamu kubwa sana bwana ni dabi ya Kariakoo. Na kuelekea kwenye dabi bwana, tunaanza na kitu ambacho ni cha kukumbukwa sana pengine kwa wananchi, na hii si nyingine ni siku ya tarehe 15 ya mwezi Januari mwaka 2026. Ni siku ambayo klabu ya Young Africans iliweza kuweka wazi na kumtambulisha Laurindo Dilson Maria Aurelio almaarufu kama Depu, raia wa Angola akitokea klabu ya Radomiak Radom ya nchini Poland. Depu amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans. Sasa tangia mshambuliaji huyo atambulishwe na klabu ya Young Africans, amefanikiwa kucheza michezo minne ya ligi kuu ya Tanzania bara. Mchezo wake wa kwanza kabisa kuitumikia klabu ya Young Africans ulikuwa ni dhidi ya Mashujaa, ambapo alifanikiwa kuingia kimiani dakika ya 90 ya mchezo. Lakini mchezo wake wa pili kuitumikia klabu ya Young Africans katika ligi kuu ilikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo Depu dakika ya 67 alifanikiwa pia kuingia kimiani. Lakini mechi yake ya tatu akiwa anaitumikia klabu ya Young Africans ilikuwa ni dhidi ya Namungo, ambapo Depu dakika ya 26 ya mchezo alifanikiwa kuingia kimiani. Lakini mechi yake ya nne tangu ajiunge na klabu ya Young Africans katika ligi kuu ya Tanzania bara, dakika ya 61 dhidi ya JKT, Depu aliingia kimiani. Nimekupa taswira hiyo kwa sababu Depu yupo kwenye fomu ya ajabu mno, na kinachofuata ni dabi ya Kariakoo. Wapo ambao wanahoji kama Depu yuko kwenye fomu ya hatari ya maisha yake ya kufunga mechi mfululizo, je, atafunga dhidi ya klabu ya Simba? Na kuna tetesi ambazo Ali Shaban Kamwe aliweza kutanabaisha kwamba kuna mechi ya hivi karibuni basi Laurindo Aurelio Maria Depu atafunga hat-trick. Sasa hiyo hat-trick itapatikana siku ya dabi ama Toure pamoja na Rushine De Reuck wataibuka kinara kwa kuweza kumzuia ama kuharibu fomu nzuri ambayo amekuwa nayo Laurindo Depu tangu aweze kujiunga na klabu ya Young Africans. Sasa wewe pia una nafasi ya kuacha komenti yako hapa, unahisi nini kitatokea? Depu ataibuka shujaa ama Rushine De Reuck pamoja na Toure wao ndio wataibuka mashujaa kwa kuweza kuiua fomu ya Laurindo Depu? Lakini wakati unaacha komenti yako, usisahau website ya kufanya bashiri ni moja tu kama tulivyokubaliana, nayo si nyingine ni pmbet.co.tz, kwa sababu huko unapata pesa ukiweka mkeka wako, lakini pia unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.